Ya bwana mtazamaji wa Global TV, bado ni kilele cha Malkia wa Nguvu, mambo yanaelekea kwenda tamati tamati, watu wawai zao kwenye Simba. Of course, ona sasa ona. Hey, nipo na Lulu Diva, mambo?
Poa.
Naomba kidogo hiyo ona sasa.
Saona, ona sasa ona.
Ona imekuonyesha nini ambacho hujaona kwenye nyimbo zako zote?
Ona imenionyesha vitu vingi sana kwa kweli. Imenionyesha kwamba ona ukiwa na mziki mzuri, ukifanya kitu kizuri, everyone atataka kukisikiliza na atakipenda. Kwa hiyo ona it's a good thing na imenifikisha mbali. Nimekula hela ya Ona. Kwa hiyo hata hela ambayo nimeinvest nimeona imerudi kwa kiasi chake. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Wazo la kumweka Rich Mavoko lilikujaje?
Ngoma na nilitaka kufanya ngoma na msanii wa kiume. Nikaona kabisa kwamba mimi na yeye kwanza tuna chemistry. Kwa sababu kabla hujafanya ngoma na mwanamuziki lazima you should know kwamba huyo mtu una chemistry naye. Kama chemistry haziendani basi hata nyimbo hazikuwa nzuri. Kwa alikuwa mimi na Rich tuna chemistry. Tukikaa yani we match, yani tunalandana, yani tunapendana, mimi na yeye ni washikaji. Kwa hiyo kufanya naye ngoma niliona kwamba pia nitakuwa more comfortable. Yeah.
Kama asingekaa Rich Mavoko, nani ambaye at least angepata nafasi ya kukaa?
Pale alitaka kukaa Rich tu.
In case kama asingekaa.
In case asingekaa angekaa maybe Jux au Barnaba, lakini Rich ni Rich tu. Yani nikiongelea Rich ni kwamba kitu ambacho nimekipata kwa Rich siwezi kukipata kwa msanii yoyote. Na hata kitu ambacho unaweza kaenda kwa Barnaba huwezi kukipata kwa Rich. Yaani Barnaba ana kitu chake, Rich ana kitu chake, Jux ana kitu chake. Kwa hiyo kila mtu ana ladha yake. Sasa leo hii mimi nikiondoka hapa nife au Mwenyezi Mungu anichukua ndo useme kwamba kuna mwanamuziki mwingine atakuja kama Lulu Diva. Atakuwa kama, lakini sio Lulu Diva. Yes.
Umekuja kwenye Malkia wa Nguvu, ni kitu gani umekiexperience hapa unatamani kukipeleka Tanga kwa wanawake wa Kitanga?
Yaani kuinvest bwana, tuchangamke kwa sababu unajua Tanga nako pia ndugu zangu tunaambiwa kama ni wasichana ambao tumedolola fulani. Kwa ni waamsho wa Tanga wenzangu tuweze kujua kwamba kumbe ukiamua unaweza bila kuwezeshwa na mwanaume. Unajua sisi labda tumeweka ile kwamba sisi wanaume zetu ndo watusaidie wafanye hivi. No, kumbe inawezekana kufanya tu bila kusapotiwa na mtu yoyote. Wewe nguvu yako 3,000 ukaitengeneza ikawa 30,000, 30,000 ukitengeneza ikawa 300,000 hadi milioni 5. Hiyo ni inawezekana, ni wewe mwenyewe unaamua unafanyaje, unaitengeneza vipi. Yes.
Diva, wakati unakuja kwenye muziki ulikuwa na mwili fulani mkubwa, umepungua sana. Siri ni nini?
Siri ni mazoezi sana, nafanya mazoezi, sipendi kula, na pia kwa sababu unene ni kitu ambacho sikipendi, sababu what I believe ni kwamba nikinenepa na kuwa mzee. Kwa hiyo mimi sipendi kuzeeka.
Unatamani miaka mia, mia, mia moja uwe hivyo hivyo?
Yaani kwanza miaka 100 mbali huko nitazeeka. Mimi sipendi kuona yani kuzeeka. No.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa na experience ukimwona bibi yako?
Na experience tu kwamba yani bibi, I don't know, yani bibi ni kitu ambacho huwezi kukipata kwa mama, sijui imeumbwa ni kitu gani, because bibi anakuwa ni mtu ambaye yuko poa, ni mtu ambaye ana upendo, bibi ni mtu ambaye anakuelekeza. Yani bibi yangu mimi nime experience vitu vingi. Yani bibi mama kuna vitu hawezi kuniambia, bibi ananiambia. Kuna vitu ambavyo siwezi kufikiria, bibi anafikiria. Yani ni watu ambao wamekaa muda mrefu kwao, wameshaona vitu vingi sana. Yes.
Tumalizie, wewe na Idris Sultani ni ndugu, sawa? Kwa nini mwanzo haikujulikana sana kama kipindi hiki ndio imejulikana sana, watu wanaanza kufahamu, kumbe ndugu, kumbe ndugu? Kwa nini?
Kwa sababu labda zamani ni mimi nilikuwa sijulikani. Idris labda ndo alikuwa ameanza kujulikana. Kwa na mimi nilivyokuwa najulikana ni vile naonekana niko naye karibu na sio ukaribu wa mapenzi. Watu wakajua tu wenyewe. Mimi hakunaga mahali nikaenda nikasema kwamba Idris jamani mimi ni kakaangu. They just know kwa sababu sisi tunapendana, tunakuwepo wote, anakuwepo nyumbani, naenda nyumbani kwake, tunakaa. Wakati kukitokea matatizo nyumbani kwetu, wote tunajumikana mimi na yeye, tunaenda kwetu kwenye matatizo, tunarudi kwa pamoja. Kwa hiyo ni kakaangu na mimi siiweke tu kwamba nyinyi mjue. Mimi naishi maisha yangu, naishi na kakaangu, ila kwa sababu sisi tuko kwenye industry, watu lazima wajue. Yes.
Kuna post yako moja ulipost afu ukasema nafaidi vitu vingi sana kwa ndugu yangu. Kitu kama hiko, sawa? Ni kitu gani ambacho alishai kufanya ama kusapoti alafu kwako ukiona ni kikubwa sana, though kwake kilikuwa labda ni kidogo au cha kawaida?
Kakaangu Idris, first of all nampenda sana. Na naweza nikasema mimi na enjoy na ninafaidi kuliko hata mwanamke wake.
ambaye yuko naye. Sijajua sasa mke wake kwa sababu sijui kama ndo mkewe, I don't know. Lakini na enjoy kuliko hata kwa sababu Idris kwanza kabisa ananishauri kabla ya vitu vyote. Ananishauri, ananisaidia hata pale ninapokuwa natetereka kwenye masuala ya branding yangu kama msanii, kunirudisha katika mstari. Bro, unaweza ukapata kila kitu lakini ukakosa watu wa kukuweka katika mstari na kukuambia ukweli. Kwa hiyo mimi yule haogopi kuniambia, haogopi kwamba ataniambia mimi nitakasirika, haogopi ataniambia eti mimi ni Lulu Diva nitamletea udiva. No, yeye ananiambia as a brother, Lulu, don't do this, this is nonsense. Na mimi namuelewa kwa sababu ni bro, mpaka akisema, kwa sababu namjua ni mtu ambaye yuko poa, mpaka ukiona akikwambia kwamba this is not, ujue kweli anamaanisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiambia ukweli, ni mtu ambaye ananithamini. Nikiwa nimevurugwa huko na maumivu namtafuta, anaenda ananihug, ile akinihug tu I feel like okay, now I feel relief. Yaani kwa hiyo ni vitu vingi sana, lakini hivyo tu upendo wake kwangu ndo kitu ambacho nakiona. Vitu vyote havina thamani as upendo.
Okay.
Yeah.
Lulu Diva, tumalizie ngoma mpya lini?
Nadhani next week.
Collabo peke yako?
Sijui. Unadhani itakuwaje?
Collabo international hapa hapa.
Nitoke. Itakuwa ni surprise. By the way ni surprise, lakini ni mziki mzuri na ni kazi nzuri na nawaahidi watu wote wataenjoy na iko kitu ambacho naenda kukitoa na everyone is gonna be proud.
Nitajie malkia wako wa nguvu, malkia wako wa nguvu tumalize.
Malkia wangu wa nguvu ni mama yangu mzazi, na malkia wangu wa nguvu. Sasa siwezi kutaja mtu mmoja mmoja, lakini malkia wangu wa nguvu ni mamangu mzazi. Malkia wa nguvu iende kwa Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, baba yetu. Yes.
Okay, asante.
Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.